Naam, ndugu wanahabari, na wasalimu kwa jina la Tabora United, na wote tuseme nyuki hakumbatiwi wala hapigwi busu. Mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara umemalizika salama hapa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Nyuki wa Tabora, matajiri wa mkoa wa Tabora, matajiri wa asali, tukitoka na ushindi wa magoli 2-1, magoli yote mawili yakifungwa na Heritier Makambo. Na kimsingi niseme tu kwamba mchezo ulikuwa ni mzuri sana, na nilikuwa najua kwamba lazima Tabora leo hii tupate ushindi, na nilizungumza tangia jana. Yaani Azam FC anataka hataki, lazima tumfunge, na ndio kitu ambacho kimekwenda kutokea siku ya leo. Niseme kwanza tunawapongeza wachezaji, benchi la ufundi kwa kazi kubwa ambayo wameifanya ya kuhakikisha kwamba wanaendelea kutoa burudani katika mkoa wetu wa Tabora, wanaendelea kutoa burudani kwa mashabiki na Watanzania wote ambao wanaipenda Tabora United. Hii ndio Tabora United na hii ndio maana halisi ya kusema nyuki hakumbatiwi wala hapigwi busu. Sioni kuna timu ambayo inaweza ikaifunga Tabora bado mpaka hivi sasa, na nilizungumza nikasema mwezi wa 11 ulikuwa ni mwezi mzuri kwetu, na ndio mwezi huu wa 12 pia umekuwa mzuri kwetu. Mechi ya leo ya ligi tumekwenda kushinda, na ushindi huu utakuwa ni mwendelezo kwa sababu tuna mechi mbili ambazo tutakwenda kucheza hapa katika uwanja huu wa Ali Hassan Mwinyi. Niwaambie tu Azam FC kwamba sisi ndio nyuki wa Tabora na sisi ndio nyuki ya kumbatiwi wala hapigwi busu. Kwa hiyo niliwaambia hapa Tabora sisi hatuli ice cream na wala hatuli strawberry, hatuli ukwaju wala hatuli mikate. Sisi tunakula viazi, tunakula karanga, tunakula kuku wa kienyeji, ugali wa dona. Ndio maana mnatuona kabisa kwamba tunapokuwa uwanjani tupo imara. Kwa hiyo matokeo ya leo ni salamu tosha kwa Coastal Union, lakini pia ni salamu tosha kwa Simba Sports Club. Lakini niliwaambia jana pia Azam nahitaji nikawafundishe namna gani Yanga anafungwa. Kwa hiyo nadhani Watanzania mnazidi kuona sisi hatukumfunga Yanga kwa bahati mbaya. Yaani kama Yanga alikuwa anasema kwamba yeye alifungwa kwa sababu alikuwa hana kikosi kamili. Sasa Azam amefungwa akiwa na kikosi chao kamili. Kwa hiyo Tabora haishikiki na kila mmoja atafungwa kwa wakati wake. Mtu ambaye anaona hataki kufungwa na Tabora basi ajiuzuru kwenye ligi. Na kingine niseme tu kwamba naiomba bodi ya ligi pamoja na TFF watukabidhi mapema kombe letu, kwa sababu msimu huu sisi tunahitaji kuchukua ubingwa. Mateso ya msimu uliopita hatuyataki. Tunahitaji kuchukua ubingwa na ni kitu ambacho kinawezekana kabisa. Kila kitu kiko ndani ya uwezo wetu. Asanteni sana Azam FC, mmekuja na ndege ya kukodi, mnarudi na ndege ya kulipia nauli. Na kwanza nachodhamini Azam mnatoka mtu na daladala, mwezi mkatumia fedha vibaya kiasi hicho. Mnakodi ndege, mnakuja yani mnaikodia Tabora ndege. Yani unakodiaje Tabora ndege? Wewe njoo Tabora kwa namna ambavyo unaweza kuja, lakini umekodi ndege, umekodi meli, ukija hapa lazima upigwe.